Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, kwanza hatuna budi kuleta shukurani za dhati kwa Allah kwa kutuneemesha neema ya uhai na dini, lakini sala na salamu zimwendee kiongozi wetu wa juu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake wote. Lakini pia nanyi tukushukuruni kubakia kwa ajili ya kutusikiliza. Lakini pia niabatan nimekuja na Sheikh Shafii Basalim ambaye leo tuko naye hapa. Ni mzungumzaji hodari, lakini pia ni mwanawazuoni. Basi leo tutafanya mhadhara kwa kushirikiana insha Allah. Mpaka tumefika mlangoni hapo hatujapata cha kusema leo nanyi. Kila nikimuuliza tuseme nini, asema chochote. Sasa ndo tumekuja hatuna cha kusema, lakini hatuwezi kunyamaza. Lakini tukitoka hapa tuna mwaliko kule kwa Sheikh Ali Chande, imamu wa Masjid Islah wa Maulid, kwenda kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikamwambia au ile maulidi tuanze kuisoma hapa hapa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tuianze kwa kutaja sifa zake, tabia zake. Tuanze kwa kutaja khulqu za Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo katika da'wa yake ilivyoshuka aya wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu, akakusanya familia yake fi maidati iftar, akaweka kwenye dastikani baba zake, ami zake, babu zake, shangazi zake, alo wake. Alipowaweka kwenye meza ya chakula, wakiwa wanakula, akamwambia, nataka nikuambieni kitu, naomba nizungumze na nyinyi. Katika familia ile kuna mzee mmoja anaitwa Abu Talib, anaitwa Abu Lahabi, maarufu Abu Lahabi katika ami zake. Akamwambia, sikiliza, tunakupa ruhusa ya kusema, lakini angalia wazee wala wamekaa mbele yako, kuna babu zako, kuna bibi zako, hakuna ruhusa ya kukupa useme unavyotaka. Usije ukaanza zile balaa za kusema Mungu mmoja, Mungu mmoja, tutakutia mikwaju hapa, si tunakuzaa wewe hutuzai. Ingekuwa mimi na wewe ungesemaje? Ile adabu ya Bwana Mtume Muhammad hakusema nitazungumza, aliakhirisha, akatafuta siku nyingine akasimama akasema. Tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapita mitume wenzie wote, na hakuna sehemu utapata tabia njema kwa ukamilifu isipokuwa kwa Mtume Muhammad. Na nikisema tabia njema leo tunataka tujifunze khuluqu, tabia za Mtume Muhammad. Wewe utajuaje una tabia nzuri, Sheikh? Tabia nzuri ni kuswali peke yake, ni kufunga peke yake? Basi nakwambia kuna watu msikitini hawatoki, njiwa wa msikiti, lakini tabia zake mbovu kabisa. Kuna mwingine amesoma dini, kasoma mpaka nyuma ya ukurasa wa kitabu, lakini tabia zake hata mke hamwezi. Sasa tabia njema ni ipi? Tabia njema ni mambo haya matatu, na kwa sababu leo nimekuja na Sheikh, tutanolewa insha Allah, tutapata faida. Ukimwona mtu ana mambo matatu, huyu ana tabia nzuri. La kwanza, sio stone face. Uso wake muda wote unabashasha na watu. Unajua, ukiwa na sura ya kutabasamu, si unaona wake zetu nyumbani. Siku moja mke wangu mmoja aliniambia, mimi naitwa Othman Michael, kaniita Michael tu, ambie yani Michael, yani ukiwa kwa mudi ukitabasamu ukicheka unapendeza, lakini ukianza kuweka uso wa mbuzi hapa sallu ala nabi. Kutabasamu ni pambo. Tumeelewana vizuri? Unamkuta huku mtu msikitini, bwana vipi mshikaji, kwema, bwana, akiona tu ashafika kitengo cha mlango anaingia kwake, ana FFU wewe. Jamani, kutabasamu kunatia nuru uso, unapendeza. Tabasamu hata kama una madeni, tabasamu. Na kutabasamu ni uchawi wa halali. Ukimtabasamia mtu automatically naye anatabasamu. Jamani, ndivyo sivyo? Wewe kutana na mtu tu, bwana za asubuhi, kwema, utamsikia naye kwema bwana. Ukimuuliza unatabasamu nini, hajui. I say, nini maana ya kutabasamu? Aqallu dhihik, maana tabassum aqallu dhihik wa ahsanuha. Kutabasamu ni uchache wa kucheka, alafu ndio kicheko kizuri. Waislamu itakiwa watabasamu, Wasivunje mbavu kwa kucheka. Unaua moyo. Kuna kaburi mbele, lakini takiwa utabasamu. Tabasamu. Kwa hiyo tabia nzuri ni mambo matatu, ili lichukue. La kwanza kutabasamu. Na Mtume mara nyingi alikuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, kunjufu wa uso, mwenye kutabasamu. Tuchukueni hilo. Tabia ya pili, ili uonekane una tabia nzuri, kaful adha, jambo muhimu, mkono wako usiende kuwadhuru wengine. Tumeelewana eh? Muislamu wa kweli ni yule ambaye mansalimal muslimun, amesalimika, Waislamu wenzio wamesalimika, biadihi wa lisanihi, wenzio msikitini wamesalimika na mkono wako na ulimi. Umesalimisha watu na mkono wako, au unaiba mpaka msikitini? Saa nyingine ukiona saa msikitini shekhe imewekewa chuma, hawaaminiki watu, wanapita nayo lakini sio nyie, wengine. Mabinti za watu wamesalimika, unatomasa tomasa watoto wa wenzio, wake za wenzio, vidole vyako muda wote vina chati uovu tu. Ukiona kwenye mtaa unatuhumiwa, yule si mtu mzuri, yule kafanya hivi, ataka kuvunja ndoa ya fulani, bado we ni zero wa tabia. Lakini mdomo, tuna midomo michafu hatari. Kumtukana mtu one time, tuambie mimi naweza nikakutukana unyayo mpaka unywele, na mtu anampa maneno makali hayo mke wake mabovu. Kwa hiyo tabia mzuri, jambo lake la pili, mkono wako kuzuia usiende kuwadhuru wengine. La tatu, badhurun nada, bila kuombwa, kutoa chako kusaidia wenzio. Jamani, tabia nzuri sio tabia nzuri? Sio hakiombeki, hapana. Wakati tulivyokuwa shule na chuoni huko, Sheikh Shafii, ilikuwa mtu ananunua embe. Sasa lile embe kubwa anakata kapande kidogo juu, afu anaanza kula kale. Anajua huwezi kumuomba kubwa lote hili. Au ananunua chips mayai afu anazitemea mate. Tabia gani? Shekhe, naomba kidogo. Mmetema mate. Basi asante. Hizi si tabia zetu hizi. Kwa hiyo mtu akiwa na mambo matatu, huyo mbashirieni ana tabia nzuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndo nambari moja duniani kwa tabia, mpaka Allah kamsifu wa innaka la ala khuluqin adhim. Na mwenyewe akasema katika hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah, inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa, atakayekaa benchi nayempenda mimi na atakuwa kiti kimoja, atakuwa VIP siku ya Kiyama, miongoni mwa Waislamu ni yule mwenyewe tabia nzuri. Kwa hiyo ukitaka uwe jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamani, ni uwe na tabia gani? Sasa leo maajabu, sisi Waislamu, miji ya Kiislamu ndo kumejaa tabia mbaya, na ile miji ya wasiokuwa Waislamu eti ndo kuna tabia nzuri. Wasiokuwa Waislamu wanaishi Kiislamu, Waislamu wanakwama. Mtu yoyote aliofeli kwenye tabia amepoteza Uislamu kwa kiasi kikubwa. Uislamu ni tabia jamanini. Mtu akiwa na tabia nzuri humu msikitini ananukia, watu wote wanampenda.
Lakini utamjua tu mtu huyu tabia zake si za sawa. Hata ukienda kutawadha pale mkali mkali tu, hata uzee hauji hivyo, wewe nipishe ni watoto nyie, huyu mzee wa kitengo huyu. Watoto wakija wafukuze, toa toa watoto, unakuta mzee mkali. Lakini alokulia tabia nzuri, waacheni, wavumilieni, waacheni tu. Tabia nzuri ni jambo kubwa sana. Insha Allahu Taala nampa na shekhe naye aendeleze taalik, alafu na mimi nitarudi hivyo hivyo ili mpaka tuchambue chambue tabia hizi. Sheikh falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، خير الإنس والجان. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقا في الدين والحقنا بالصالحين. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين يا رب العالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani, kama tulivyoanza kusikia kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Uthman, Allah yahfadhu, maudhui ambayo kwamba ametufungulia nayo ni maudhui ya tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipoulizwa kuhusu tabia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Quran. Wasifu wa hali ya juu sana ambao kwamba aliutoa. Huyo ni mke wake taban, na yeye bila shaka anafahamu kuliko wale watu wa nje vile wanavyomfahamu, kwa sababu sisi huwa tuna sura mbili. Mtu anaweza kuwa tunakufahamu hivi au unanifahamu hivi sura ya nje, lakini wanavyonifahamu watu wa nyumbani kule inakuwa ni tofauti kabisa. Utasikia watu wasema huyu msimuone hivi anacheka, msimuone hivi kadha kadha kadha. Watu wanakuwa na sura mbili. Kwa kuna sura ambapo kwamba watu wanakuona huku nje na kuona ile sura yako ya uhalisia sasa inakuwa wanaifahamu watu wa nyumbani. Mara nyingi ukitaka kumjua uhalisia wa mtu tabia zake hasa waulize watu wa nyumbani kwake, siulize watu wanaokutana naye huko mtaani. Mara nyingine hata kijana inawezekana huko mtaani nyinyi mnakutana na kijana mashallah, sema do mashallah, huyu tabia zake ni nzuri kadha kadha. Alafu mara ukija kukutana babake analalamika kweli kweli, huyu kijana hana adabu, kijana hana heshima, hasikilizi kadha. Unajiuliza, mbona huyu kijana mashallah, sisi tunamuona sahaba huyo? Kumbe usahaba unakuwa ni huku nje tu, lakini uhalisia unakuwa na ufahamu watu wa nyumbani. Kwa hivyo mtu wa nyumbani kama huyu wa Saida Aisha radhiallahu anha anapokuambia kana khuluquhu alquran, zilikuwa tabia zake ni Quran. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana Qur'anan yamshi, alikuwa ni Qur'ani ambayo kwamba inayofanya nini? Inayotembea. Ukimwangalia yeye na zile akhlaqi zake, basi ndiyo yale yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika Al-Qur'an al-Karim. Hata mmoja katika sahaba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Hassan bin Thabit radhiallahu ta'ala anhu Warda. Huyo alikuwa ni shair wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika shuara, kwa sababu Mtume hakuwa na shairi mmoja, alikuwa na shuara. Miongoni mwao ni Hassan bin Thabit, katika hao ni Ka'b bin Zuhair mwenye ile kasida ile ya Burda, banat suadu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda maqbulu wama suadu ghadata albayni idh rahalu illa aghannu ghadidhu tarfi makuhulu. Mpaka alipofikia akasema, inna ar-rasula lasayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Huyu ni shairi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ka'b bin Zuhair ndio mwenye asli ya kasida hii ya Burda. Imeitwa Burda. Burda ni kishale hiki, ndio kinaitwa Burda, kishale hiki au mwaruma. Alipoimba hii kasida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akamtunza kishale chake, ndio hii kasida yake ikaitwa Burda. Kwa hivyo hata ile kuwatuza watu wanaomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nashangaa baadhi ya watu wanashangaa sasa hivi watu kuwa wanamsifu Mtume. Mtume alikuwa anasifiwa akiwa yuko hai, na ukisoma katika vitabu vya sera kuna makasida tele tele ambapo kwamba alikuwa akisifiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit, huyu shairi wa Mtume, alikuwa akiwekewa membar katika msikiti wa Mtume, alafu anasimama anaanza kumsifu Mtume. Alafu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia sifu sifu, inna ruhal qudus yuayiduka. Ruhul Qudus Jibril anakutia nguvu wakati unapomsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa huyu ilikuwa kazi yake ni kumsifu Mtume na kumtetea dhidi ya maadui zake. Unajua wakati ule wa Mtume, katika vitu ambavyo kwamba vilikuwa vina soko kubwa ni mambo haya ya mashairi. Nafikiri mpaka sasa kwa Waarabu swala la ushairi ni swala la kipaumbele. Yaani mtu akitaka kitu chake kidumu anakiandikia mashairi. Akitaka kumtukana mtu na kumvua nguo anamwandikia mashairi. Walikuwa wakiheshimu sana mashairi. Ndio hata katika lugha, katika adab kuna kitu kinaitwa almuallaqatu sab' au zingine ziko ashr. Muallaqatu sab' ni zile kasida ziliandikwa wakati wa jahilia. Sasa watu walipozipitia zile wakaziona zina balagha ya hali ya juu sana, zikaenda zikatundikwa katika Al-Kaaba kwa kuziheshimu, yani kuzitunza, ndio zikaitwa al-muallaqatu sab'. Alhasil, Hassan bin Thabit shair Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tasha. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika kila kitu. Wa ahsanu minka au wa ajmalu minka, na mzuri kukuliko wewe katika maumbile, katika tabia, katika akhlaqi. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, macho yangu hayajawahi kumuona mtu mzuri kama wewe. Na alhaqika, uhalisia ni kwamba uzuri wa maumbile au uzuri wa sura huwa hauna maana ikiwa mtu ana akhlaqi mbaya kabisa kabisa.
Naam.
Hata mtu awe na sura nzuri vipi, hata awe mzuri wa namna gani wa maumbile na sura zake, kama akiwa tabia mbaya, akiwa na tabia mbovu, wallahi hutamani kumuona. Yani zile tabia mbaya zinachafua kweli kweli uhalisia wa mtu. Lakini kinyume chake, mtu anaweza kawa na sura mbaya mbovu, lakini akiwa na tabia nzuri, kila mtu anamkimbilia, kila mtu anamtaka. Na hata unaweza kujiuliza, wakati si nilipokuwa tukisoma, tulikuwa tuna jirani yetu mmoja, alikuwa na binti yake mzuri sana, ilikuwa ni Mwarabu. Lakini yule binti akiolewa, akikaa muda mrefu ni miezi miwili, ameachika. Sasa sisi tukawa tunajiuliza kwa nini lakini hawa watu wanaomuoa huyu binti ni watu wa design gani? Yaani binti wa namna hii kweli mtu anaweza vipi kumwacha na uzuri huu? Manake pale watu wote walikuwa wakifitinika na uzuri wake.
Lakini kuja kuulizia ni kwamba yule binti ana akhlaqi mbovu, hakuna mfano wake. Kwa hivyo uzuri ule, hata nafikiri sote tuliooa tunafahamu uzuri wa mwanamke. Mara nyingine mtu anakwambia mimi naangalia sura tu bwana, tabia bwana tutajuana huko huko. Lakini wacha aoe. Akishaoa sasa ndo anasema aisee, kweli shekhe bwana, ndio maana tuambie tuangalie wanawake wenye dini bwana. Yule msichana bwana hanisikizi kadha kadha. Ndio uzuri wa sura, wataalamu wanasema unabaki katika macho katika muda wa siku 90 peke yake. Siku 90 peke yake ndio ule uzuri uliokuwa ukiuona nje unakuwa unaufeel katika hisia zako na macho. Lakini baada ya siku 90 ule uzuri wa sura unaondoka. Huwezi kuamilia naye isipokuwa kwa tabia zake peke yake. Kwa hivyo mtu yote asiyokuwa na tabia nzuri, subhanallah, nini? Mtu yote ambaye kwamba asiyokuwa na tabia nzuri, hata kama akiwa na ya subhanallah, madha fi,
Yalla Samir.
mtu yote ambaye kwamba madha fi idha akhadtaha
Yenyewe ina tabia mbaya.
ya
Yalla.
kasa nastamir.
Samir ana amsik.
Idhan Hassan bin Thabit anapotuambia kwamba wa ajmalu minka lam tara qattu aini, ili neno inabidi tulielewe katika upana wake na katika urefu wa namna hiyo ambapo kwamba tumeeleza. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, sio jamal au husni ya sura peke yake, la, ni jamal na husni ambayo kwamba kila maana nzuri ambayo kwamba inayomaanishwa na hili neno linaingia katika hapa, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid nisaa, na mzuri kukuliko wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake hawajapatapo kuzaa mzuri kama wewe, wala hawatapata kuzaa mwanamke eti wanawake hawatopata kumzaa mzuri kumliko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, Mtume wewe umeumbwa hali ya kuwa umetakaswa na kila aibu. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, utafikiri umeumbwa vile ulivyokuwa unataka. Yani vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokamilika katika maumbile yake na katika tabia zake, utafikiri alisema bwana, kitu hiki nataka unipe hiki ya Rabbi, hiki nataka uniwekee hivi. Kaannaka qad khuliqta kama tashau. Hadha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ni Hassan bin Thabit, na ana kasaidi nyingi sana za kumsifu Mtume, hata ana diwani nzima inaitwa Diwanu Hassan bin Thabit. Tuko vizuri sana eh? Na ziko kasaidi pia za diwani ya Ka'b bin Zuhair. Wote hawa ni mafahali wawili walikuwa wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka sasa hivi majina yao yamedumu katika ndimi za watu kwa kushikamana nani? Na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kushikamana Mtume, kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu kikubwa sana. Bila shaka wala raib, wakati wao walipokuwa wakifanya haya ilikuwa ikionekana mambo ya kawaida tu, lakini kumbe siri yake ni kubwa. Mpaka sasa hivi kila dunia sasa hivi inawatambua hawa kwa sababu ya kutaalaq na kumsifu na kumweleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitu chochote ambacho kwamba kenye kufungamana na kitu kizuri lazima na chenyewe kiwe kizuri. Yeyote atakayefungamana mkubwa lazima naye mkubwa. Shairi mmoja anasema, man ashara al-ashrafa swara musharrafan wa muashiru al-andhali ghairu musharrafin. Anasema man ashara al-ashrafa, mwenye kuamiliana na kuambatana na watu watukufu, swara musharrafan, naye atakuwa ni mtukufu, atatukuzwa. Mtu akiambatana na wanazuoni, akiambatana na ulama, akiambatana na sahabati rasulillah, akiambatana na ahlul ilm, akiambatana na salihin, akiambatana na sayyidu salihina Rasulullah, Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio bwana wa wema wote, ndio bwana wa ulama wote, ndio bwana wa wazuri wote. Kitaalaki naye na wanaofungamana naye lazima na utukufu utakupata na jina lako litakuwa liko juu. Man ashara al-ashrafa swara musharrafan. Angalia mtu ambaye kwamba unaamiliana naye, angalia yule ambaye kwamba unashikana naye, ndiye atakufikisha. Wa muashiru al-andhali ghairu musharrafin, na mwenye kuambatana na watu hovyo, watu waovu, hawezi kupata utukufu. Mara nyingine mtu anaweza kawa ni mzuri, lakini ulioambatana nao ni waovu, lazima nao utanasibishwa na uovu. So ndio maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu dini yake iko kwa rafiki yake. Basi naangalie mmoja wenu yule ambaye kwamba mwenye kumfanya rafiki nani. Maanake tabia za rafiki yako ndizo ambazo kwamba zinazokuwakilisha na wewe pia, si ndio? Asema mshair, man ashara al-ashrafa sara musharrafan wa muashiru al-anzali ghairu musharrafin aw ma tara al-jilda al-haqira muqabbalan bithaghri lamma sara jilda al-mushafi. Asema huo ni ile kava la msahafu watu wanalichumu kwa midomo yao, wakati tu ulipokuwa ni kava la msahafu. Ile kava la msahafu likiwa limeambatana msahafu vile, huwezi kulishika bila nini? Bila tahara. Na ukichukua tu na ushumu msahafu, ushumu msahafu na ushumu ile kava la msahafu. Ile kava ukilitoa tu nje ya msahafu tayari unaweza kushika bila udhu, unaweza kushika na janaba, lakini likiambatana msahafu tu hukumu yake inafanya nini? Hukumu yake pale pale inabadilika. Huwezi kulishika bila tahara, huwezi kulishika na janaba, mwanamke hawezi kulishika akiwa katika siku zake, akiwa katika nifasi, wama ila dhalik. Umeona sharaf ya kutaalaki na kitu kikubwa. Lakini ukilitoa tu pale, ukilitoa kwenye msahafu tu basi, yani lile kava lilojaladia msahafu halina tofauti na kava lilojaladia daftari, lakini hili huku unaweza kulishika bila tahara, hili huwezi kulishika bila nini? Tahara. Kwa sababu gani? Limeambatana msahafu. Kwa hivyo kuambatana na wakubwa, kuambatana na watukufu, kuna siri kubwa ambayo kwamba inayodhihiri na isiyoonekana, na ile isiyoonekana ndio kubwa zaidi. Mtu akiwa na manukato mazuri akikugusa, na wewe bila shaka utapata nini? Harufu nzuri, si ndio? Hii ni athar. Sasa ikiwa manukato yaweza kuathiri, je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je salihin, je ulama, zile athari lazima zinakuwako. Tuko vizuri sana. Hassan bin Thabit, huyu bwana katika masahaba wakubwa, lakini ana visa vyake vingine vya kuchekesha chekesha kidogo. Huyu alikuwa si mtu wa kupigana, si sahaba wote walikuwa ni watu wa kupigana. Unajua tunapozungumza sahaba, kila mmoja yani alikuwa na kitengo chake. Kuna wengine walikuwa ni watu wa panga, kuna wengine ni watu wa kusema tu, kuna wengine ni ulama, kuna wengine ni qurra, kuna wengine ni kadha, na kila mmoja mtume alikuwa akimweka katika kitengo chake. Sasa Hassan bin Thabit hakuwa mpiganaji na alikuwa ni muoga wa mwisho, muoga bimaana alkalima, hawezi kabisa hata kushika upanga katika vita. Yeye alikuwa akiachwa kule kwenye mahema, waangalia angalia wanawake kule. Sasa siku moja wameenda vitani, ameambiwa angalia angalia wanawake huku walinde kwenye mahema. Sasa kuna adui mmoja akajeruhiwa kule katika vita, akajikokota kokota mpaka akafika nyuma yale mahema ya wanawake. Mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia Hassan, asikia kama kuna mtu yuko nyuma ya hema hapo. Kwenda kaangalia, akasema kweli kuna adui mmoja amejeruhiwa vibaya mno. Akaambia basi mmalizie huyo, anaweza kuja kutudhuru. Akasema mimi sijaambiwa niue watu bwana, mimi nimeambiwa niwaangalie tu. Mambo haya ya kuua si kazi yangu, sijaambiwa niue watu mimi. Basi yule mke wa Mtume alichoka, akaenda akamalizia yule adui. Akaenda kumalizia Hassan akasema la, mimi nimeambiwa niwaangalie tu, sijaambiwa nifanye niue watu. Yani alikuwa ni mtu khawafi bimaana alkalima, lakini anapoingia kwenye kiwanja chake cha kusema, akianza mashairi yake hapo mtakimbiana, mtasema huyo akishuka hapa atatumaliza wote, vile alivyokuwa akisema. Na akiwa kule vitani, yeye alikuwa ni kutunga kaswida tu, za kuwahofisha makafiri, za kuwashambulia, za kuwaua kisaikolojia. Unajua vita ni hadaa. Vita mara zote inakuwa propaganda ndio kubwa, na propaganda katika vita zinaathiri kweli kweli. Kwa hivyo hata katika vita Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wa propaganda. Katika watu wa propaganda ni Hassan ibn Thabit, anawashambulia kweli kweli kisaikolojia, mpaka wale wenyewe wanajikuta wenyewe wanasema, yani mpaka wanajikuta hawafai, hawana maana. Unajua mara nyingine watu wanaweza kushambulia mpaka wakasema inaweza kawa ni kweli, ni urongo, lakini inaweza kawa si kweli. Kama yule mmoja Juha siku moja alinunua mbuzi, akawa anapita naye mtaani. Sasa watu wakamchezea mchezo. Alipopita na yule mbuzi, watu wakamwambia, umenunua huyu mbwa unampeleka wapi? Akasema si mbwa bwana, wewe ni mbuzi. Mbwa huyo Juha umekudanganya. Mbuzi lakini huyu. Kaambia ni mbwa. Akaenda. Alipofika kijiwe kingine barabarani akamwambia, Juha, huyu mbwa unampeleka wapi leo? Mbona umembeba namna hiyo? Akasema huyu ni mbuzi bwana, enda kumfanya kitoweo. Unaenda kumfanya kitoweo mbwa? Juha akasema zakawa ni mbwa kweli huyu. Akasogea kijiwe cha tatu, hivyo hivyo akamwambia ni mbwa. Cha nne akasema huyu itakuwa ni mbwa kweli. Akamwachia yule mbuzi. Akamwachia akasema huyu itakuwa ni mbwa kweli. Watu wote hawa kweli? Watu wote mimi peke yangu tu itakuwa ni mbwa. Akamwachia. Umeona propaganda? Propaganda zina athari kubwa sana. Yaani mara nyingine mtu anaweza kawa unaona unadanganywa, lakini unasema mbona kama kweli. Hao watu huwa wanafanya fanya mazingaombwe kule barabarani. Kila mtu anajua ni mazingaombwe, lakini wakifanya utakuta watu wamewazunguka. Watu kundi kubwa wamewazunguka. Na baada ya hapo wakianza kuuza vitu vyao, wanauza, sio kwamba hawauzi. Na nyote mnajua kwamba hao ni watu wa nini? Wa mazingaombwe. Sio mara wamefanya fanya hivi, sio kimetokea kitu fulani, mnajua ni mazingaombwe, lakini yale mazingaombwe anatoa mifano mitatu, mimi nasema huyu itakuwa sio, huyu itakuwa ni mkweli huyu. Sasa kuna kitu hiki hapa anauza, sio cha kinga nini, sio nini, 10,000, sio. Unajua mtu anatoa mwenyewe. Alafu akienda kule, mbona haina kazi hii? Lakini siku nyingine tena akienda sehemu nyingine akitolewa mifano mitatu, propaganda hizo, mwisho anakubali naye, anasema huyu inaweza ikawa sio kama yule, huyu itakuwa ni mwingine huyu. Wama ila dhalika. Idhan Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika akhlaqi zake pia kila mmoja alikuwa akimweka katika nafasi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Chumvi ukiwa umepika chai haina maana, haina maana, inahitajika nini? Sukari. Lakini wakati wa mchana utakapopika mchuzi, sukari haina maana tena, inahitajika nini? Chumvi. Zote zina maana, lakini hii wakati wa asubuhi wa chai haina maana. Lakini haina maana uimwage, utafika wakati wa mchana utapika nini? Utapika mchuzi. Sasa ukiangalia vile Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam vile alivyokuwa akiwagawanya watu, kuna somo kubwa ambalo kwamba tunalipata. Ukiangalia mathalan ilipokuwa ikifika wakati wa vita, huyu anampa hiki, huyu anampa hiki, huyu anampa hiki. Alafu na kila mmoja anafanya nini? Anafanya vizuri. Alafu wote wanahesabika ni mujahiduna. Hassan bin Thabit hashiki panga, lakini anahesabika nani? Ni mujahid. Jihadi yake nini? Ni jihadul kalima. Jihadul kalima ni jihadi ya kusema, jihadi ya kuongea, jihadi ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakirudi vitani, anatengeneza membari kubwa, anaambia haya Hassan, panda sasa, wakati wako ndo huu. Wale wenye mapanga tayari mambo yao yashaisha, wanafanya nini? Wanakaa pale wanasikiliza. Sasa hata hivi katika maidanu dawa pia si kila mtu atakuwa ni msemaji. Ili uhesabike kwamba ndai, si lazima ufanye nini? Useme. Mimi nasema ndio uwezo wangu, ni kusema, ni kuzungumza, ni kuandika. Hii ni dawa. Lakini kuna huyu ambaye kwamba ameketi na kamera hapa, anafanya nini? Anachukua haya mawaidha kisha baadaye anafanya nini? Anayarusha. Pia huyu anahesabika nani? Ni dai. Adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha watu katika khairi anahesabika ni kama amefanya nini? Amefanya. Anapata thawabu kama sisi. Lakini kuna yule ameketi pale anasikiliza, yule naye anahesabika. Kwa sababu mimi siwezi kuja nikaweka makamera namna hii, tukaweka viti hapa, tukawa tunazungumza na nguzo za msikiti.
Mustahil. Hata watu watashangaa, hawa watu vipi hawa? Kwa kule Malindi kulikuwa kuna shekhe mmoja anaitwa Abu Hudhaifa, ndo alikuwa mudiri wa chuo kile Gede, alisoma yule ndugu yetu dai yule wa Zanzibar, Uthman Muallim. Sasa yule mwalimu wake Sheikh Abu Hudhaifa ndo alimlea nyumbani kwake mpaka akamaliza. Sasa hivi kidogo alikuja akapata mtihani, nafikiri kwa sababu ya uzee kidogo akili zake ikawa kuna mtihani. Sasa ikawa katika masaji za Malindi kama hivi msikiti, labda leo darsa hapa hakuna darsa, si ndio? Ya anakuja pale anawasha kama hivi maiki, anachukua kiti chake anakaa pale anaongea. Ni khatibu mzuri kweli kweli, pamoja na vile ana matatizo sasa hivi, lakini hakuna mtu yoyote msikitini. Unasikia mtu anaongea vikubwa, alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmad, anaongea kwa sauti. Ukichungulia hivi msikitini hakuna mtu yuko peke yake, yeye na maiki tu na kiti chake basi. Sasa watu ikiwa namna hiyo, watu watakutuhumu, watasema vipi huyu jamaa dishi ni au kingamuzi kwa lugha za sasa. Tuko vizuri sana. Idhan kila mmoja anakuwa na position yake katika maidanu dawa. Hii pia ni katika majali ya akhlaqi za nani? Za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yote yanajumuisha wa innaka la ala khuluqin adhim. Hadha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alhamdulillah. Hakikatan, kwa sababu hakuna pepo ya mzungumzaji wala msikilizaji, ipo pepo ya mtekelezaji. Tunamwomba Allah atupe thabati, tutekeleze tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na twende nazo nyumbani, kiasi ambacho mtu akikuona tu anapata hamu ya kuwa Muislamu. Laqad faqa an-nabiyyin, hakika yeye aliwapita mitume wenzie umbile, tabia na hata ukarimu. Ni kweli mtume ni mutafawiq, amewazidi wenzie, kwa sababu hunaka fi samawiya, huko mbinguni hakuna adiyanu mutaaddida, dini nyingi. Innama hunaka sharai'an mutaaddida, sheria ndo nyingi tu. Na mitume wote hawa amilu fi muaskarin wahida, kambi yao ilikuwa moja, la ilaha illallah basi, na mitume wote ni Waislamu. Sasa basi, unaruhusiwa kufuata tabia za nabii yoyote, lakini hebu chagua mtume mmoja tu. Mfano Nabii Isa ni Muislamu mwenzetu, wakasema mimi bwana nataka niwe na tabia kama za Nabii Isa bin Maryam alayhi salam. Umesibu, umepatia, lakini hutokuwa na ukamilifu wa tabia, kwa sababu utamkuta Nabii Isa hakuwa na mke, hajaoa. Sasa wewe ukiwa na mke, tabia zako utajifunza kwa nani? Na tabia za kuishi na mke, huo ulimwengu mwingine huo. Au ukisema kwa Isa acha niache, wacha nimfuate Nabii Daudi alayhi salam. Nabii Daudi alikuwa mfalme na alikuwa na mzigo. Sasa alikuwa ni hakimu. Sasa wewe ukitiwa jela, tabia zako utajifunza kutoka kwa nani? Unasema kwa Nabii Daudi kesi, ngoja nije kwa Nabii Suleimani. Kana dhumali, na alikuwa na pesa. Wewe ukiwa pangu pakavu tia mchuzi, huna kitu, shilingi 100 unaitafuta kwa tochi, na maisha ya ugumu yanahitaji subira na tabia. Tabia utajifunza kwa nani? Yaani kila mtume unayemgusa kuna sehemu utaluzi. Lakini wallahi ukija kwa Mtume Muhammad, Fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammadun, ikiwa kijana barobaro una mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 24 ameishi maisha ya kisela, hajawahi zini wala kufanya masturbation. Vijana umejaza vikopo huko ndani utafikiri Musa mafuta. Lakini ukimtizama Mtume maisha ya ubachela hapa utajifunza kitu. Alikuwa anaitwa mkweli, muaminiwa, sadiku al-amin, alikubalika. Lakini pia ukiwa mutazawij, umeoa sasa hivi una mkeo mpya, tabia utajifunza vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na mke mmoja miaka 25 ndoani, walipendana kweli kweli. Mimi na wewe tumeishi sana mwaka tunabwagana. Kwa hiyo ukiwa na mke huyu mmoja, Mtume aliishi na mke mmoja, mapenzi ya hali ya juu. Ukiongeza mke wa pili, aliongeza mke wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiongeza mke wa tatu, alimfanya Mama Aisha mke wa tatu. Ukiongeza wa nne, alimfanya Saida Hafsa mke wa nne. Shekhe, wa nne ndio mwisho wetu. Ye Mtume alikuwa na wanawake 11. Sallu ala nabi. Kwa usiseme ukewenza bahari nzito, wewe mtizame Mtume Muhammad kaishi na wake 9. Anapanga zamu. Alikuwa anapanga zamu mpaka safarini. Mimi na wewe hatuko hivyo. Wanawake wanne, wengine kama vizuka. Mchana tu ndo inaenda, hakuna ndoa ya mchana. Angalia mtu akifa hivyo vizuka vinavyotokea, kumbe hapa alikuwa na mke na watoto wawili. Hapana. Hapana. Kwa hiyo ukiwa na mke zaidi ya mmoja, mtizame Mtume aliishi vipi ukewenza. Lakini ukimpata mke ashawaiolewa na kazalishwa mjane, maana tuna maneno yetu ya kihunihuni, mi mjane sio mpaka nione kaburi la mumewe. Mambo gani? Hawaachanagi moja kwa timing tu. Tizame Mtume Muhammad, mke wake wa kwanza ni used, ni sio used, lazima aheshimiwe mama yetu. Tunaita nini? Ni thayyib. Ashawahi kuolewa, sawa eh? Lakini pia ukitaka mwanamke bikra mwali, Mtume kamua mwanamke wa miaka 6 bikra. Ule usiku utamkabili vipi mtoto wa watu? Hebu fuata nyayo za Mtume Muhammad. Na msishangae, msishangae shangae alikuwa miaka 6 du, hatari mazee. Hapana. Karne zile na hizi si sawa. Mtume ni mtu mzima. Hata wale maadui zake kipindi kile hawajai kumbeza juu ya hilo, umeoa mtoto mdogo, hawajai kusema hivyo. Walimsema kwa mengine. Alimkabili na si mdogo wa hivyo unavyofikiria wewe. Masahaba wengi wamesoma kutoka kwa Mama Aisha, sio? Shekhe kamtaja hapa. Ina maana aliulizwa swali na Abdullah bin Mas'ud, anamuuliza kaifa khuluqun nabii, hebu nieleze Mama Aisha tabia za mumeo Mtume Muhammad. Unajua alimwambiaje? Amma la taqra'u alquran, wewe unaniuliza kwani wewe usomi Qur'ani we? Kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume ni Qur'ani. Kana kalquran yamshi baina nnas wa yatufu fil aswaq, alikuwa kama Qur'ani inayotembea kwa watu, inazunguka masokoni. Ina maana ukikiona kitu kimeamrishwa ndani ya Qur'ani, aliamrishika kwacho Mtume Muhammad. Ukiona kitu kimekatazwa ndani ya Qur'ani, wa mwanzo kukatazika nacho ni Mtume Muhammad.
La taqrabu zina, usikaribie zina. Basi yeye ndo wa mwanzo anajiepusha, wewe ndo unakwenda uko mbali mbali na Qur'an. Kwa ukitaka kujua tabia za Mtume isome Qur'an. Kwa hiyo Mtume sallama alioa mwanamke bikra. Ukimuoa mwanamke alokupita umri, uende naye kitiming vipi? Mtume mkeo wa mwanzo kampita miaka 15, khamasta ashara. Na ukimpata mwanamke umempita, mkeo wa kwanza kampita miaka mingi, binti wa miaka 6 9. Na kama mke unayemuoa mmelandana landana umri, pia Mtume ana wake yao. Lakini pia ukiwa una nafasi ya pesa, utapata wapi tabia? Kuna kipindi Mtume wa Allah alikuwa na pesa, alikuwa na jangwa la ngamia na mbuzi. Anakuja Mwarabu mmoja anasema, bwana, usiniambie zote zako hizi, ambia zote hizi ni zangu. Ambia natamani na mimi siku ningekuwa na hizi kama hizi. Mtume ambia basi zote chukua. Sallu ala nabi. Mmeona tabia hizo? Wewe kadri unavyozidi kutajirika ndo unakuwa chuma, akiombeki, mgumu, jiwe limesingiziwa. Lakini ukiwa umefukarika, kuna kipindi Mtume aliishi maisha hayakuwa mazuri nyumbani. Mama Aisha anasema ndani ya miezi miwili mitatu tulikuwa tunakula vyeusi viwili tutende na maji. Lakini nyumba yake pia aliilea kitabia. Hakuna hata mmoja alimnyooshea macho. Kuoa tu tamaa tu, unaona tunakunywa uji. Tumeelewana eh? Lakini pia nchi yako ikiwa na amani kama sasa hivi Tanzania, utaishi vipi? Mtume ameishi Maka maisha ya amani. Leo hii sisi kwa sababu tuna amani tunaichezea, tunaanza kuamsha mihemko ya ajabu ajabu, tunataka vita. Sasa mnapata tabu ya nini? Si mnataka machafuko? Si mwende huko Irani, Palestina, si kumezibuka huko, nenda kule. Kama wewe mwanaume Sudani hapo, nenda tu mdogo mdogo tu, wote akakichimbike hapa hapa. Mtume asema la tatamanna liqaa al-adu, msitamani vurugu vurugu. Miongoni mwa siasa zake wakati anaanza utume, kuwaunga watu waache vita. Umeona tabia hizo eh? Na mashehe wakizungumzia vitu hivi huonekana wamenunuliwa. Jamani, wacha tununuliwe mpaka tuuzwe, lakini amani ndo kila kitu. Amani ndo tunapata mzigo. Hii kamera imetulia na nyinyi mmetulia, si amani bwana? Si ndo raha? Huna shilingi lakini at least leo sijapata, kesho nitapata. Hapa kwenyewe tunawaza kuoa tutimize wake wanne bure bure hapa, alafu mwanze kutuharibia tena. Inshallah naomba kabla hatujafa wake wanne muhimu. Wake wanne muhimu. Tuzae na watoto, uzae mashombe kidogo, wa kizungu, wa Kisomali, wa Kibongo, afu waone watoto. Haya yote yanahitaji nini? Amani. Kwa hiyo nchi yako ikiwa kwenye amani utaishi vipi? Mtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia inatokea mara nyingine machafuko. Pia Mtume ameishi vitani hasa, amewasomesha masahaba Qur'ani, wala ta'tadu, katika vita msifanye uadui, wapigeni watu kwa kadri ya vile walivyokufanyieni. Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuchupa mipaka. Kwa hiyo pia mambo yakiharibika, sio mnajihalalishia kuvuruga majumba ya watu kwenda kuiba eti kwa sababu kumechimbika. Mtume kakataza yote hayo. Angalia kila sekta unampata Mtume. Faidha kunta tajiran, hata ukiwa mfanya biashara, Mtume alikuwa mfanya biashara. Sio unaharibu biashara za wenzio uuze wewe peke yako. Mtume kafanya biashara mpaka nje ya nchi ya Maka. Na wewe pia ukiwa mfanya biashara, kiigo wako ni Mtume. Yani kila sekta ametawalia maisha yetu. Kwa hiyo ukimfuata huyu katika tabia, shekhe, umewini. Tumefahamiana eh? Umewini.
Ukiwa kwenye msiba, Mtume kafiwa, Mtume kafiwa. Lakini pia ukiwa kwenye uongozi, Mtume ndo kiongozi wa juu, waliyun am. Hakuwa dikteta, alikuwa anasikiliza watu na anawapa watu nafasi zao. Yeye ndo kasema anzili nasa manazilahum, watu wapeni nafasi zao. Ametukataza mtu sehemu watu wanamuheshimu, hata kama we ni bosi wake, sehemu ile watu wanaomheshimu na we muheshimishe. Tumeelewana vizuri? Mfalme wa Kisra au Kaisar aliandikiwa barua na Sayyidina Abubakar ni Siddiq, min khalifati Rasulillah ila kalbi Rum, imetoka Maka kwa khalifa wa Mtume inaenda kwa mbwa wa Roma, kamuita president mbwa. Yule mfalme ile barua alimtumia mwenzie wa China, akamwambia unaona huyu kijana wa Muhammad, Muhammad mwenyewe akituandikia barua hutupa zile heshima zetu. Huyu leo aniite mbwa mimi? Umeona, ananiitaje mbwa? Kwa hiyo mabwana, hata ndoa zinatushinda tabia, au mnasemaje jamanini? Tabia nzuri ni maua, na tabia nzuri inatakiwa mazoezi. Sasa tulichoharibikiwa, kuna watu wa aina hii. Kuna mtu ni hasanuddin sayyiatul khuluq. Kuna mtu ni mzuri wa dini, akiadhini hapa unaweza ukaganda kwa adhana yake, akisalisha unaweza ukalia, lakini tabia zake mbaya, hata mke amwezi. Au tunao au hatuna? Shekhe, mambo yanaishia msikitini huku, qala Allahu taala. Ukifika nyumbani kwake kumbe ni Arnold Schwarzenegger. Siku moja tulipita pale Buguruni msikitini tukasali Ijumaa, tukamuona shehe mmoja hivi kama Mzanzibari hivi, ule wajihi wake, akawa anahamasisha sadaka msikitini, toeni kwa ajili ya Allah, na kile kikapu, toeni kwa ajili ya Allah. Akahamasisha zalili kabisa, tukatasadaka. Baadaye tukaingia mtaani, tukakuta anaruka vichwa huyo, anapigana na msuli, anatukana, wewe utaniambia nini? Wewe fala nini wewe? Sisi tukasimama, enzi hizo ndo tunafanya dawa, tuna jazba. Yule mwenzangu akaniambia twende tukamlingania, nikamwambia utapigwa ngumi pale. Akasema Sheikh, salamu alaykum. Toka bwana. Ambia si ulikuwa msikitini, sheikh wangu acha jazba bwana. Basi akawa amenuna, hana la kutuambia, lakini katoa macho kweli kweli. Yani wenge kweli kweli. Hafa nani? Na sisi ndio tulivyo. Tukiwa humu msikitini, maswahaba, ukitoka nje huko mpaka jina unabadilishwa, ubongo. Mtihani huko. Wallahi mtihani. Kwa hiyo kuna watu ni hasanuddin, wazuri wa dini, lakini tabia zao, yani Allahu akbar. Takbira ya kwanza, kanzu fupi inakaribia kugusa magoti, kidevu hichi na mswaki, hatari. Lakini tabia zake, leo kaoa, kesho kaacha, kesho kutwa katukana, kapiga. Huyu hafai. Wa pili ni mtu ambaye husnul khuluq, ni mzuri wa tabia. Mtu akifa anaenda mazikoni, mtu akiwa mgonjwa anakwenda, lakini dini yake mbaya. Anahudumia watu lakini hasali, anafanya hivi lakini haijui. Hawa wote Uislamu hauwataki. Uislamu unamtaka mtu mzuri wa tabia na mzuri wa dini. Sawa jamanini, eh? Uwe na tabia nzuri. Leo jamii, mazingira, bia yameharibika, maadili yamepotea mabwana. Kima cha chini leo ukiingia kwa daladala, hata wazee hawapishwi pa kukaa. Jamani, mzee huyu, mzee mwisho Chalinze. Mwisho Chalinze. Lugha chafu, maadili hakuna kabisa. Kizazi kimebadilika, kila mmoja ameshindwa kuitambua nafasi yake. Wazee wa siku hizi wako wazee wanazeeka vibaya, hawana adabu.
Mzee amekaa na ajukuu anatukana. Shekhe, nitakwambia kiama. Kuna msikiti mmoja, hata si utaji, kuna mtu mmoja ni mzee, kazi yake amewekwa kuuza maji ya msikiti tupate sadaka. Shekhe, sadaka hazipatikani, sio kwamba anakula. Kila binti anayekuja kumshika titi 200. Mzee shekhe. Kwa hiyo akija akilishika hivi anatoa sadaka ya msikiti 200. Haya, mzee wa namna gani huyu? Umeona? Likiwa kubwa kubwa 300. Ashike tu matiti ya watoto mzee huyu. Alafu ndo muadhini. Umeona bwana? Sasa mzee akikosa heshima, na watoto na vijana nao wanakosa heshima. Mzee mwenye heshima, baba mwenye heshima hawezi kukaa na kitambi chake na mibega wazi mbele za watoto. Unaonesha nini? Leo baba we huna maadili, unaamka na kichupi, binti yako anaona vitu vimevimba, wanaona watoto. Si adabu njema. Hatujalelewa hivyo, tunapoteza maadili. Huu kisasa haupo. Hata hizo TV ndani, angalia wanawasha nini. Kuna picha zile za Kihindi songi songi, yani linacheza, yani ukitizama kama kuna kitu utaona, wapo nusu uchi. Vichwa vya watoto vimejaa maswali, majibu yao baba na mama na mwalimu shuleni. Akiona wale watu wanahagi, wanakumbatiana na nini, anajua hata mama na baba hii ndio shughuli yao. Tabia zimeondoka. Umenunua TV mwenyewe unadumaza watoto wako. Tabia zimebadilika. Ndio maana unakuta leo hii kwa kupoteza maadili kuna vitoto vingine vidogo vidogo vinajua mambo makubwa makubwa. Ukiviweka pamoja vinabakana. Ndio maana hata mtoto wako usimwache na kila watoto. Watoto wengine wamekosa tarbia, malezi. Uislamu ni tabia jamanini. Ukifeli katika tabia, umefeli sehemu kubwa sana. Maswahaba radhiallahu ta'ala anhu walikuwa hawana maneno mengi kama sisi leo. Wao walikuwa wakiwaambia watu tukunu mithluna, kweni kama sisi. Nani leo unaweza ukamwambia shekhe kuwa kama mimi? We mwenyewe pancha, niwe kama wewe, wewe. Wewe ndo niwe kama wewe, utanipoteza shekhe. Mwisho unasema fuata maneno yangu, usifuate vitendo vyangu. Maana vitendo huna, vitendo hamna. Tabia. Miongoni mwa tabia nzuri za Mtume jamanini, kana la yaruddu yadi sail, alikuwa hamrudishi mikono mitupu muombaji. Leo hii ukiwa hauna basi, ukiwa umesongwa na mambo basi, lakini ukweli tunanyimana, roho nzito tu, roho nzito, hatupeani. Mimi wallahi namuomba sana Allah, tokea zamani nilikuwa nikiomba dua, Mwenyezi Mungu nijalie nipate riziki, alafu wenye kuhitaji nielekezee, unipe moyo wa kutoa. Wakati niko pale markazi, mashallah, nilikuwa natoa, natoa, mwaka fulani nikaishiwa, sipati hata kunipa 10. Wote wale wameniruka. Nikasema huu moyo. Na kuna baadhi ya watu anasema Sheikh, mimi naona tu natoa hela nikipewa, si jambo baya, endelea kutoa tu. Wallahi huwezi kuharibikiwa kwa sababu ya kutoa. Na hiyo ni kheri Mungu akikupa. Ukipewa moyo chuma wewe umekwisha. Kwa hiyo Waislamu wawe na mikono mirefu kutoa. Asokuwa nacho tumpe. Na si lazima uombwe, hali zinajulikana. Humu ndani humu nani utampa laki atakatambia Sheikh asante nayo. Wanasema miongoni mwa chakula ambacho hakina allergy pesa, au mnasemaje? Pesa haina allergy. Unaweza ukapika biriani hapa, mwingine Sheikh nina sukari hiyo sigusi. Lakini waite watu afu wape pesa uone. Hata iwe bukubuku wanachukua. Tena nikwambie sasa, mtu akija akikuazima laki ukimpa, na siku hajakuazima umempa 5,000 tu, shekhe, ile 5,000 kwake ina thamani, ataikumbuka kuliko laki ya kukopa. Jamani, kweli si kweli?
Sisi kupeana 5,000 5,000 hatuwezi bwana. Ufikiri siku zinafanana? Hazifanani. Kuna siku unaenda Kariakoo, umeenda kutafuta nauli ya kesho, hujapata hata 100. Na kuna mwingine leo kapiga laki, lakini hatufikiriani. Hatuna urafiki ule wa mapenzi, kwa hiyo hali hatujuani, kila mmoja anakufa kivyake. Yaani shekhe, uko nje ukiwa hujapata pesa, usitarajie msikitini, yani hapa unaondoka kapa. Kwa sababu hata akisimama imamu, jamani tumchangieni mwenzetu, mtu anakuja kutoa 100, 100, shilingi 100. Ambia wamezoea kuomba. Hapa ukaze mtoto wa kiume unaombaomba, hapana bwana. Hakuna anayependa kuomba. Kwa hiyo miongoni mwa tabia nzuri kupeana. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallama pasipoti yake, jawazi yake ni tabia njema, ni tabia nzuri. Kwa hiyo jitahidi uwe na tabia nzuri kwa wazazi, jitahidi uwe na tabia nzuri kwa Waislamu, jitahidi uwe na tabia nzuri kwa majirani. Yaani jitahidi watu wakuseme kwa tabia nzuri. Ubaya ulioje, sisi hata akiugua ndugu hatuendi. Kuna watu wana historia, huyu hata afe nani aji, hata ugue nani, huna mchango wa harusi wa ndugu. Hivi wewe umeshushwa, umeshindwa na Waislamu, basi hata ndugu yako anaumwa, wanaenda wengine, we huendi. Hili si jambo la sawa. Kwa hiyo leo tumekuja kusisitiza tabia njema. Narejesha tena maiki kwa Sheikh Shafi aongezee chumvi ndani yake inshallah.
Shukran. Katika suala hili la tabia nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kitu kimoja sisi tumekipoteza sana, hasa sisi watu wa msikitini, hasa wazee. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikuwa anaswali. Mtume alikuwa na wajukuu zake Al-Hasan na Al-Hussein, watoto wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akaja mmoja akiwa Mtume amesujudu, akaja akakaa mgongoni. Basi Mtume ile sida akairefusha sana mpaka yule mtoto akatoka mgongoni, akafanya nini? Akainuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia tabia njema hiyo. Mtoto amekuja kukaa mgongoni, Mtume akiwa amefanya amesujudu, anamwacha mpaka yule mtoto anafanya anatoka, hakuinuka hivi aanguke ili akome siku nyingine akiwa nimesujudu mtu asiye kulikalia mgongoni. Lakini sisi sasa hivi utainuka hivi umwangushilie mbali huko ili akome siku nyingine. Ukitaka kujua hivyo utaona mimi kuna msikiti kule nilikuwa na swali, utaona hivi kwa mfano mtu anaswali kitoto kikipita atakizuia namna hii, au atakipiga kofi, au akitoka pale atakiwekea mkono hivi. Sasa jamani, kitoto kidogo unakiwekea mkono kinajua nini? Maana mtoto ukimwekea mkono hivi anaukamata, anaona ni mchezo.
Naam.
Ushaona, anaukamata, anarusha, ukirudisha anaona ni mchezo tena. Anausogeza pembeni, anaona unacheza naye. Hajui kwamba haifai kupita mbele ya mtu anayeswali. Kadhia nyingine unakuta hivyo watoto wakija kuswali wameketi hivi wametangulia mbele hivi, unakuta mara nyingine kwa naswali msikitini, kunaona watoto wamekaa hivi mbele, mtu mzee amechelewa, akija anavichomoa vile vitoto, anavirudisha nyuma, anavirudisha nyuma, alafu anakuja anaketi pale kwenye safu. Hii si dini. Dini kwamba mtoto akiwa amewahi mbele, wewe umekuja nyuma, wewe kaa kule kule. Hakuna suala kwamba watoto wanakuja wanachomola wanachomola wanaenda kuwekwa kule. Sasa wewe mkiweka watoto kule nyuma, wenyewe wote watoto kule, sasa ndio wanacheza vizuri kule, wanakanyagana, wanaangaliana huku hivi, wakiswali wanachunguliana. Lakini mfano umeswali hapa mtoto, hapa kuna mtu mzima, hapa kuna mtoto, hapa kuna mtu mzima, wala hawezi kufanya mchezo. Huku kuna mtu mzima, huku kuna nani atacheza naye? Lakini sisi tunawaweka kule, wanakanyagana, alafu akimaliza pale wale wazee anatoka pale, nani alikuwa anacheka pale, wanafinywa wanafinywa makofi. Tuko vizuri sana. Siku moja kule shekhe kule napoketi, alitoka mzee, wametoka msikitini, Kumbe yule mtoto sio alikuwa anacheka, sio alimkimbilia, ni kama hapa anakule mtaani, akaenda karibu na nyumbani kwangu na wakamkamata. Alimpiga makofi, piga makofi mpaka kuna jamaa alikuwa naye akamshika. Akamwambia vipi? Huyu anacheza msikitini, anafanya mchezo msikitini. Yaani mzee hasira zimempanda hapa. Ushaona? Alafu akarudi msikitini. Yaani amemkimbilia tu aende akampiga makofi mtoto wa mwenzake. Sasa nikamuuliza yule, hivi ingekuwa hata ni mtoto wake? Nikamwambia huyu mimi ingekuwa ni mwanangu isingekubali. Nikamwambia huyu mzee ingekuwa ni mwanangu huyu mimi amfanye nisingekubali hasa. Na yeye ningemfundisha adabu. Huwezi kumpiga makofi ya ajabu, hata mtu mzima huwezi kumpiga. Mtu mwenyewe amekataza watu wazima, asema hata ukipiga mtoto fattaqul wajha, si ndio? Ukiwa na adhibu ogopeni, msifanye msimwadhibu mtu katika nini? Katika uso. Yani naam, hata kama unamwadhibu mtoto wake, lakini Mtume anasema la, ukiwa unamwadhibu epuka nini?
Ijtanibu alwajha.
Uso, utamchapa viboko nini, lakini si kumpiga makofi, kumfinya vile. La la la, Mtume amefanya nini? Amekataza ile, haifai katika dini kuadhibu watu. Lakini sasa hivi sisi kitu rahisi, makofi makofi, finya mashikio, mwingine anawakamata hivi afu anawainusha inusha hivi. Shekhe, sasa hii dini gani hii? Sasa kinachofuatia wale watoto wanakuwa hawaji tena msikitini. Ukiwaambia kule nendeni msikitini, wanakuja hivi wanazunguka, watu wakimaliza kuswali wanarudi, kwa sababu wanajua akiingia huko msikitini akutana na wenzake atacheza, watafinyana, watacheka, na wakicheka wanajua kitakachofuatia baada ya hapo. Kwa hiyo wanakuwa hawaji msikitini, wanaogopa. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunaona kama kwamba yani ndo dini, lakini hakuna dini ya namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwenye Ijumaa na hutubu, Al-Hasan akaja msikitini, kitoto kidogo, kijukuu chake kimekuja na kanzu refu kinaburuta, akitembea kidogo anaanguka, akitembea kidogo la mtega anaanguka. Basi Mtume alishuka katika membar, akaenda akafanya, akamchukua, alafu akaja akaendelea nani na khutba. Angalia rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia akhlaq. Mtoto anajitega anaanguka, anaenda anambeba, anakatisha khutba. Sheikh Rasulullah anambeba, anakuja naye kwenye nini? Kwenye membar, anamshika ili asifanye nini? Asianguke. Huu ndio Uislamu, hii ndio dini. Watoto wakija msikitini tusiwafinye, tusiwafinye. Wakichezea maji tuwaambie tu, lakini tusiwapige makofi na kuwafinya, ili inakuwa tunawafukuza katika msikiti. Afadhali akichezea maji yule hahukumiwi kisheria, yule si mukallaf, hapati dhambi ya kuchezea maji. Hakuna israfu kwa mtoto, kwa sababu yule bado sio mukallaf. Unamwambia tu kuchezea maji bwana, hii haifai. Akifanya tena mwambie kuchezea maji haifai, kiwa hivyo hivyo, lakini si kumfinya. Ukimfinya ule unamfukuza kabisa, unamuondosha kabisa msikitini, kwa sababu yeye akija msikitini tu anafikiria kuna mzee fulani pale msikitini pale. Akija tu pale anajua kuna fulani. Mara nyingine akija akimuona anaondoka, akiwa hayupo anaingia. Kwa hivyo tujifunze sana katika akhlaqi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo tunapofundishana si kusoma tu sardi kama story tu hivi, kama story za kwenye magazeti. La, tunasoma ili tuingize katika nini? Katika vitendo vyetu. Siku hizi tarbia inatushinda kwa sababu tunaenda mara nyingi kwa mababavu, tumeacha yale mafundisho nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika tarbia si kila sehemu utatumia nini? Utatumia nguvu. Kuna sehemu utatumia nguvu kiasi, lakini sehemu nyingi hasa ya tarbia inahitaji nini? Inahitaji kuendana na saikolojia ya mtoto, inahitaji maneno, inahitaji irshadi. Ukiwa utaenda hivyo hutofika hata kiwango hicho cha kwanza kudundana sana. Mara nyingine inaweza ikatokea, inatokea mara nyingine watoto wengine wanakuwa na matata matata kidogo, utawadhibu, lakini katika ile kumwadhibu lazima uchunge nini? Lazima uchunge sheria, usivuke mipaka. Kwa hivyo hili swala mimi huwa lanikera sana kule msikitini. Yaani wazee wanapiga watoto kule, wanawafinya, wanawafanya. Watoto wanakuwa hawaji kabisa msikitini, wanakimbia kabisa. Wanakimbia wallahi. Wakija wanazunguka hivi wanarudi. Sasa hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha, lakini wakuta kuna wazee wengine mashallah marahimu, watoto hivyo wakija. Kuna mzee mmoja kule tulikuwa tunaswali, watoto hivyo wakija, yeye anakuwa na permendi hivi kwenye mfuko kila anapotembea. Watoto hivyo wakija, kila mtoto akija kuswali anampa permendi hivi. Basi bwana yule mzee, watoto wale wanakuja msikitini tele, wakimaliza kuswali wanakaa pale nje wanamsubiri. Akitoka tu wote wanaenda kumsalimia, wote wanaenda.
Anawapa peremende mmoja mmoja. Sasa wakitoka wale wanaambiana, bwana kule ukiswali tu kuna mzee fulani hivi lazima akupe nini? Akupe peremende. Yeye anakuja kufuata peremende, lakini ndo anaingia hivyo, anapata athari ile ni ya ibada, mpaka anajikuta anakuwa mkubwa tayari yupo katika nini? Katika ibada, hatoki katika ibada. Lakini mwanzo alikuwa anakuja anafuata yeye kila muda wote, yeye ana peremende, kuta watoto anawapa peremende. Hii ndo akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Lakini wewe badala yake unawapa makofi. Unakuwa na peremende au na chencha 50 50 wakuwa nazo mfukoni. Watoto wale wakija kuswali, wakimaliza kuja kusalimia, unawapa 50 50. Wanaambizana kule, bwana kule ukiswali kuna mzee lazima akupe 50 50. Kesho unakuta kuna safu 10 za watoto hapo wamekuja kuswali hapo. Wakimaliza tu wanakaa pale na kusubiri. Wakija tu asalamu alaykum babu, asalamu alaykum babu, 50 50. Kesho unakuta kuna safu 20. Umeona sasa watu targhib. Yaani tutumie sana katika tarbia targhib kuliko tarhib, kukhofisha kukhofisha. La. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wenye kushikana na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
wasallam. Sehemu ya kupimwa tabia ni nyumbani. Ili umjue mtu, safiri naye, tembea naye, kaa naye, kula naye, lala naye. Hapa msikitini uongo. Umeonaje kanzu ya leo nilivyoipiga kimisri Misri? Unaweza ukasema swahaba yule. Unaonaje maneno yanayosemwa? Unasema inshallah shem cha Mungu. Umejidanganya Sheikh. Sawa. Japo sisemi kwamba mi bomu, Ili umjue mtu, kwanza safiri naye, lakini pia amiliana naye, fanya biashara naye, utagundua. Sasa mtu ambaye kwa urahisi anamjua mtu ni mke. Mkienda nyumbani kwa mtu, kitaka kujua tabia zake, kamuulizeni mkewe. Hebu mama tuambie huyu Sheikh Uthmani vipi? Asema mashallah, muombeeni Mungu basi we mtu na nusu. Lakini ukifika hamna kitu, hamna kitu kweli. Wallahi hamna kitu kweli. Huku nje utaficha makucha. Ili mtu umjue, angalia wale vibarua wake walomzunguka. Wale waulize, vipi huyu jamaa? Ambia da, ana roho ya paka huyu. Saka kuua huyu. Mshirikina huyu. Hao ni mwanamke mfanyakazi lazima atembee naye huyu. Mzinzi kama nini bosi huyu. Watu wa karibu ndo pale watu wakisema nabii hakubaliki kwao, si kweli. Yale aliyoyasema Imam Sheikh Shafi hapa, utamkuta huku msikitini mnamuona mashallah, lakini ukifika nyumbani babake asema huyu ana tabia mbaya kweli kweli. Kwa sababu nyumbani kwenu hawezi kukubali, utawaambia nini wakukubali na wakati wanakujua A to Z? Juzi ulikuwa na kesi ya ugoni umefumaniwa, ndio utawaambia kala Allah wewe, wanajua wewe shehe mtihani. Kuna mtu mmoja akasikia nani anatoa hotuba msikitini, akaambia si shemeji yako? Ambia anahubiria wapuzi wapuzi wajinga jinga wenzie tu ndio watamsikiliza. Yeye unamwambia mjinga tu mpuzi yule, wangemjua wasingekaa. Na ndio ukweli wa mambo. Ndio maana heshima ni kitu cha bure, kilinde. Usikubali kuishusha heshima yako hata kwa mkeo. Angalau basi kuutetea Uislamu, muoneshe mwandani wako Uislamu ni huu. Tabia hatari. Unamtaka mke mpaka kwenye period. Na Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mke wangu mimi mchafu, sasa nitaenda wapi? Si bora hii kuliko kuzini. Ina maana wewe unaweza ukazini. Wewe ndio nabii asiokubalika kwao. Lakini Mtume Muhammad Wa kwanza kabisa kumwamini mkewe Sayyida Khadijatul Kubra, kwa sababu alikuwa mtu na nusu. Wakati yupo kule katika Jabal Nur alipoambiwa iqra, aliporudi nyumbani anaogopa, anaambia mke wake zamilun, nifiche. Alimwambia inna Allaha la yukhzika abada. Maneno ya mkewe, Mungu hakukhizishi, huteswi. Liannaka tasilu rahimi wa tukri dhaif, yani makarim al akhlaq, kwa sababu wewe unaunga koo. Angalia sifa za mke, mgeni unamkirimu, aloelemewa unamsaidia. Kwa tabia hizi Mungu hawezi kukufedhehesha hata siku moja. Mume wangu, wewe mtu wa watu. Jamani, mmeona haya maneno? Mke wewe, mkeo anakuambia mume wangu anagubu. Akisema sasa hivi mpaka asubuhi jambo aliishi, anasema kweli kweli, huyu mzee huyu, mume wangu baili, mume wangu mtu mbaya, alikuwa anataka kunisaliti na mdogo wangu. Yani umejaa vipancha pancha kibao. Sasa haya yote kufungua ukurasa mpya na huu ni mwaka mpya, mabwana, inawezekana. Tumtizame tu Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mwalimu asiokuwa na ila. Katika abiati alizozisoma za Sayyidina Hasan bin Sabit ibn Thabit, khuliqta mubarra'an. Yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wajmal minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid nisa khuliqta mubarra'an, mwisho kabisa kaannaka qad khuliqta kama tasha. Yani Mtume vile alivyo hana ila wala hana aibu, hana sickness yoyote, hana kasumba, hana ubaya, kang'ara hivi tabia. Hatujaona akipiga wake zake makofi. Hao watoto, acha watoto. Sayyidina Anas bin Malik mwenyewe anasema, nimeanza kumtumikia Bwana Mtume toka nikiwa mchanga, akili yangu haijafanya kazi, yani ile ya utu uzima, si unajua utoto. Atanituma hichi mimi naenda kucheza. Lakini hata siku moja sikuwahi kumsikia Mtume ananiambia, ewe Anas, amartuka kadha, nimekuamrisha ufanye hivi na wewe umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi na mimi nilikwambia ufanye vile? Yani hata kwa mfanyakazi tu Mtume hajai kumwambia kwa nini. Wewe kila kukicha mkeo, wewe kwa nini uelewe, wewe mtu mzima ovyo. Unamtoa akili, una hata akili wewe. Nimeoa mke, nimeoa matatizo. Akivunja chupa ya chai anatukaniwa ukoo mzima, kwanza babake, mamake, kwa chupa ya chai tu. Mdomo wako mchafu. Ndio maana hata ukija mimbari unatufokea. Ili watu kufahamu, sio kupaza sauti kali. Mtu mmoja alikuwepo Singida, lakini alikuwa darueshi, kalingania watu, wewe wallahi nitakwenda motoni, wallahi nitakwenda. Hapo nyie mafirauni nyie watu wa mzee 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 kachi. Tumekuwa mafirauni tena. Kapata moto huyu. Zungumza nao kwa namna mzuri. Kwa hiyo tabia nzuri pamoja na kusaidiana. Na mtu kama huwezi kumsaidia, pe maneno ya faraja, utapata. Siku moja shekhe nilienda kumkopa mtu mmoja, hajanikopesha lakini ni kheri, mwenzetu katika juhudi ya dini. Alienda kufunguliwa mafaili. Kwanza alinizungusha, njoo kesho shekhe, usiwe na wasiwasi, mtoto njoo kesho. Ulisema shilingi ngapi? Shilingi kadhaa, njoo. Bwana, nilitembea mpaka naaga nyumbani, leo naenda kupewa mzigo. Mwisho wa siku anambia shekhe, mimi naona tabu kukuazima, nimemkopesha shekhe, alhaji, mufti, nani, vyeo vyote anavyo kuliko wewe, na mpaka leo ananizungusha tu hela zangu. Nikasemwa shekhe, Kwa hiyo mnakuwa silipwi, mimi napoteza tu. Unaona, yani hela yenyewe ngumu. Bwana emi kimya. Hivyo vyo nilipotajiwa. Ngambia kwa hiyo yeye ni shekhe, shekhe mara mia. Ndo hawa hawa tu. Nikamwambia Alafu ana sijida kama chapati. Shekhe kwenye taka za dini humkosi. Ameshindwa hata kunipa maneno mazuri. Kaenda kunisema mbele ya wafanyakazi wake kwamba mashehe wakikopa hawalipi. Niliporudi nyumbani nimechoka, mke wangu akamwambia umepewa. Nikamwambia nimepewa maneno. Nimepigwa za uso. Usiku sikulala. Sikulala kabisa. La mwisho, Mungu anisamee kwa kauli hiyo. Wakati naishi hapa Kiwalani hapa, nilisema maneno nikiishi nyumba za Wagalatia. Wagalatia tunakusudia Wakristo. Napata amani kuliko nyumba ninazopewa na Waislamu wenzangu. Siku hiyo kaingia mkwe wangu, nafukuzwa saa 8 za usiku toka kwangu she. Basi mimi Muislamu mwenzio, mambo ya Uislamu mbali, biashara za watu mbali. Hapo na si kwamba tunadaiwa kodi, hakuna hiyo habari. Sisi bado. Wallahi sisi bado. Ndio maana wale wazee wenye fikra wanasema ikiwezekana kwa udhaifu wetu tusiozeshane na tusifanyiane miamala, kwa sababu tutachukia dini. Hatuna sifa. Kijana mmoja tumemkuta Rufiji, walienda dawa tablighi, waliporudi wazuri wakachukuliwa na maansari. Sasa kuna wazee msikitini, jadhba ile. Mzee mmoja kamlea yule mtoto, ni imamu, ni kijana tu anasomesha, akampa binti yake. Waliporudi huko tablighi na wakachanganya na huku kidogo jazba, jazba ipo. Waliporudi ya kwanza msikitini wakasema kunuti haramu, fatha haramu, sijui nini haramu. Sasa wazee wakawa hawaelewi yale mambo, walienda mpaka mahakamani. Mahakamani kunuti naenda kugombania. Hakimu mwenyewe Mkristo akaambia vijana, si mwarudishia wazee mwape kunuti yao, nyewe mna maguvu mkanunue ya kwenu. Wenyewe wanaangaliana wanachekana, tumeleta jambo kwa Pilato, hajui mambo hata ya kunuti. Sasa yule mzee kashangaa, karudishiwa mtoto wake, ambia mzee, hii ndoa yenyewe ulioniozesha bidaa, wewe mtoto wako huyu. Yule mzee akamtazama akamwambia, sasa na wewe babako na mamako ndoa walioana, ambia nayo bidaa, na wewe ambia na mimi haramu. Ambia bwana hatari. Ndio baadhi wanasema kwa sababu tuna mapungufu. Al-arifina billah wanasema wale kudamaa wetu, maana ya kudamaa ni wale watu wamekula chumvi nyingi katika dini, ametakharaj Madina, anajua kuzungumzia Uislamu. Wazee walioshiba dini wanasema tusione ni fahari na tusipende kukaa karibu na wao. Sawa eh? Tusipende kukaa karibu na wao. Tukikaa karibu na wao tutashindwa kustafidi, kupata faida katika maneno yao. Utajitahidi uwe closed na Othman Michael, utaona ni hoja kwako. Utamwona Othman Michael, waliyadhu billah, kumbe anavutafuta sigara akiwa peke yake, kumbe akiwa peke yake anamnasa mke wake makofi, kumbe akiendesha gari barabarani ana maneno machafu, anabishana mpaka unasema ndio yule wa mimbari huyu. Akija hapa mimbarini hata akiongea masaa 10 umuelewi. Jamaa, ndivyo sivyo? Akikuhimiza uswali kablia baadia, yeye mwenyewe hana hata sala ya faradhi akitoka msikitini, utaathirika na maneno yake. Kwa hiyo usijitape mi shekhe fulani bwana, Mi ndo wake. Utaunguza imani yako. Siku hizi tuna pancha nyingi, jiwekee distance. Umsikie tu huko huko kwenye mimbari. Mnanielewa jamanini? Lakini pia msikae mbali nao mkashindwa kusikia maneno yao. La mwisho, taklidi inafaa. Taklid inafaa kuigiza mtu, lakini wale wenye macho ya mbali anasema tupunguze kuiga. Ikiwezekana tengeneza kitu chako. Mimi nasalisha bana kama Abdurrahmani Sudais, kama Hudhaifa, kama Mahir, ndo tumeingia umo. Hujafa hujaumbika. Mungu awape hidaya. Kwa bahati mbaya Sudais ya kartadi, na ndo tunasalishia sauti yake, inakuwaje? Wale wa kuwaiga wale masahaba wale ndo tashabbahu bikiramin, jifananizeni na wale watu wema, wale walokufa wale ndo original, hawana witness yoyote, wamenyoka kama rula. Sisi siku mbili tatu shekhe tumemtegemea kanunuliwa na serikali. Siku mbili tatu tunamtegemea kartadi. Kwa hiyo sisi hoja yetu kitabu na sunna. Ya leo Osman Maiko kama hayamo kwenye kitabu na sunna, achana nayo. Lakini wewe unatisha, hata kutembea kwako unatembea kama Osman Maiko. Hatari. Subiri basi yafe. Swallu ala nabi. Waqimi sala. Tunaenda maulidini sisi na shehe wangu.